Sisi tunashukuru.
Tunashukuru kwa mara nyingine tena hii.
Mm.
Mara mimi tokea asubuhi tupo pia hapa.
Tupo hapa.
Mmeamkia pambazuko.
Tumewakaribisha kwenye Busati Mwalimu Hassan pamoja na Asha.
Na Shahai.
Na kawaida busati likitandikwa watu mnakaa.
Na nasema humu ndani tuna mama mmoja.
Ehe.
Tusimsahau pia tunaye mwenzetu Alisha hapa mpiga picha wetu ambaye bila shaka anatuongoza katika kuhakikisha picha zinapatikana vizuri.
Ndio.
Mwalimu Hassan naye karibu.
Haya, asante sana, nimekaribia, nimefika kwenye kibusati hichi na kahawa yangu kidogo
Kibusati, busati.
Au busati.
kubwa, kumbe mimi
Wanasema kibusati kiki kidogo.
Tumekaa wengi hapa.
naona kaa kidogo hivi,
Tumekaa wengi hapa.
Ah ah.
kumbe kubwa
Kibusati anaweza akakaa mmoja tu au kwa kujibanabana pale.
lakini busati. Haya, nimefika kwenye busati na nimejimwaga, na Sheikh Hamis kasema anatamba na mimi hapa.
Katika haya.
Leo nataka wasikilizaji wetu watulie sana, kuna kitu cha msingi sana tutakizungumza, hatua tano za maisha ya ndoa, ambazo kuzijua hatua hizo manake mtu utakuja kusema baadaye wewe unapitia hatua gani, na pengine kama kuna changamoto atatuuliza baadaye, lakini mimi nitakuwa nazifafanua hatua moja baada ya moja, na nyinyi wataalamu wangu kila baada ya hatua mnaweza mkanitwika masuala magumu magumu.
Ndio.
Naweza kuanza kwa ruhusa yenu?
Unaweza kwanza.
Asante sana. Ndoa hizi zetu, yangu, yako, Hamisi na wengine wote hapa na wasikilizaji wetu, ni mchakato manake mgumu kidogo, na ni mchakato ambao unaanza kwa wepesi, na siku za mwanzo unaweza ukaona kwamba mimi nikiingia katika ndoa bwana, hapa ndo hapa bwana, hapa ni kifo tu, kwa sababu kuna hatua zile nzuri nzuri na kuna hatua mbaya mbaya. Sasa ukivuka stage, hatua zile usipozizingatia na hekima zake, unaweza ukajikuta hufiki hata hatua ya tatu kwenye ndoa, unatoka. Sasa hatua ya mwanzo tunaita romantic stage ama stage of romance, stage ya mapenzi, mapenzi matamu matamu, ndo hatua ya mwanzo hii, au Waarabu wanaita marhala romansia, maanake ni stage ile ya mapenzi, mawada na kila kitu. Hatua hii kwa kawaida tunahisi tunapoingia kwenye ndoa itadumu kwa muda mrefu na maisha yote tutaishi vile. Moja, katika hatua hii kunakuwa inatawaliwa na furaha. Hatua hii mtu haoni mapungufu ya mwenziwe, na zaidi mkiwa ndo kwanza mnaoana na kusudia, huu ni mapungufu ya mwenzio, na kama unayaona aidha una mute, unayadharau hivi, au pengine unaona ya kawaida, au unahisi baadaye yataweza kubadilika. Hatua hii kunakuwa kuna usalama wa kutosha. Chakula kama mama watoto, mimi siwezi kula kama sijamuona mume wangu vo. No, eh? Yes, mtu anasema hivyo. Na mke mume, taka niwahi bwana. Twende basi tukale. Kenda huko mke wangu bwana hawezi kula bila mie. Hatua hizo wazee tumezipitia.
Eh.
Lakini hatua ambayo ukienda kitandani pametandikwa bedsheet la kila rangi na kila siku, na pengine kuna maandishi fulani fulani ya kutoa ishara fulani fulani. Si hayo tu, ukiingia chumbani mtu anajua mume wangu anarudi, pigwa pigwa mapafyumu, pigwa pigwa maudi udi. Na mzee ukaenda kazini, huwezi kuwa mke wangu mbona ule udi hujantilia leo? Eh? Hata kama fundi bati wote unataka uende kazini na unanukia udi na unahisi huu ndio ulimwengu. Kupendwa si ndio huku bwana?
Mm.
Mawada bana.
Kupenda si kuheshimiwa.
Leo vipi?
Yeah. Na kama ulikuwa una mchezo wa kwenda kutazama mpira pengine saa 5 saa 6, mtu anakuambia bwana wewe tena mimi peke yangu naogopa bwana, usitoke, basi mtatazama mpira humu humu.
Eh.
Kwa hiyo mzee, Simba na Yanga unasherehekea ndani tu, sio?
Kila kitu mkiweka ndani.
Na simu unaitupa, simu haina shida yoyote, halina hata password, au sio? Ya mke anapewa mume na ya mume anapewa mke.
Mke.
Na hapa wakati mwingine mtu hata kama ataambiwa umemuoa yule, mbona hana shida, yuko vizuri tu. Na hapa kama ni mnene, hata kama bonge, wewe utasema jazia jazia, eh? Kwa sababu katika aina za maana linguistics kule kuna altitudinal meaning, manake maana unaitoa kwa mujibu wa mtazamo wako wewe. Shaka, unaweza ukawa una kibonge mwenyewe ukasema kajazia, mtoto kajazia jazia, lakini sio mpenda nakwambia kibonge. Na siku mkikwazana unaweza ukajikuta kwamba mimi naenda bwana bonge tu, lakini mwanzo ulisema kajazia jazia. Kwa hiyo hapo huiti bonge, na kama mwembamba huiti Betina wala msumari.
Kajazia.
Hapo unaitwa nini?
Basma.
Mtoto slim basma. Lakini na nywele nazo mama anaziroll kila kati kuziona unasikia. Kipindi hichi kinatawaliwa zaidi na hisia, zaidi ya mvuto wa kimwili. Manake mwenyewe ukimwona tu mwenzio mwili unasisimka, nywele mpaka nyayo.
Unashuka. Mm.
Lakini hata mapokezi ya nyumbani yanakuwa mazuri kiasi ambacho maskani huonekani, Sheikh. Na wewe mume wangu mimi hapendi, anapenda tu mimi mambo ya mashoga shoga sipendi. Inaenda stage hiyo, stage hii ina weakness, ina udhaifu. Mmoja, kuna watu wanahisi maisha haya yataenda vile vile maisha yote, wakati hilo jambo sio kweli.
Sio kweli.
Hiyo hali itabadilika tu. Ni mchezo wa mwanzo, hauna makofi tu kama karata kucheza ila la uanza.
Mm.
Lakini la pili, inafika wakati mtu anaanza kujua, washikaji nimeanza kuwapoteza maskani. Wengine wanakuambia umewezwa, umeelewa vizuri eh?
Mm. Maneno yana
Wengine mwanangu, hata masingo mother anaelewa na mama peke yake ametululewa vile.
eh.
Mke huyo usimwendekeze, maana ulikuwa angalau unakuja kutembelea, sasa hivi mke tu.
Mm.
Na wengine karogwa, mke huyu sijui kama hajamfanyia uswahili, kumbe hamna lolote, ni stage tu muhimu ile.
Eh. Shughuli. Mm.
Na stage hii ndio ile aliyoelezea Mwenyezi Mungu katika surati Rum, sura ya 30 aya 21. Mwenyezi Mungu anasema kama miongoni mwa dalili za uwepo wangu ni kukuumbieni wanawake jinsi yenu na kuleta utulivu na kunyunyiza mapenzi na mahaba, na huruma, yes, mawada wa rahma.
Mm.
Hapo Mungu kwenye surati Rum ndo anaelezea hapo, na hali hii pia imeelezewa kwenye Biblia. Katika Biblia tunasema ile Biblia takatifu, Mwanzo sura ya 2 aya 23. Adam inaeleza kisa cha Adam kule peponi alivyokuwa akijibebisha kwa Hawa wake. Anamwambia mfupa mfupa wangu, nyama nyama yangu, au sio? Na akaeleza jinsi mtu anapotoka katika familia yake na akaenda kwa mume ama mke, wakawa kitu kimoja na wameungana. Hapa nafsi ndio zipo pamoja. Lakini cha kusikitisha, pamoja na mazuri yote tunayoyasema hayo, hatua hii haidumu muda mrefu.
Mm.
Hatua hii al-aqali min al-qalili, uchache wake ni miezi 3,
Hii.
wingi wake ni mwaka mmoja. Na steji hii watu walioishi katika mahusiano kabla ya ndoa kwa muda mrefu wanaweza wasipate hata wiki moja, kwa sababu nyinyi si mshaanza kuishi huko.
Oh. Tayari mnajuana.
Sasa zile kata kata, wewe njoo twende Forodhani, zile zilikuwa ziwemo kwenye ndoa.
Na kichani zishatumika.
Ukizianza kabla ya ndoa, mnaingia kwenye ndoa steji nyingine na hamtadumu.
Mm.
Unatoka tu unaenda, ushaanza mambo yako, ushaanza mambo yako. Leo siku ya pili tu, alafu unakuwa humwamini, mshavurugana huko.
Kwa sababu mnajuana.
Sasa kwa wale ambao hawajapitia, hawajawa na mahusiano kabla, ndio
Hatari.
Ndio.
kwanza wameoana na wameanza maisha pamoja.
Ndio. Ndio.
Umesema hapo kwamba haichukui muda mrefu hatua hii.
Ndio.
Hii tunaita romantic stage,
Ndio. Yes. Stage ya mahaba.
stage ya mahaba.
Ndio.
Haichukui muda mrefu hii, miezi 6,
Ndio.
Miezi
wiki
Mwaka, yes.
mitatu.
mitatu, 6 au mpaka mwaka.
Kuna watu wana personality inaweza ikazidi kwa mujibu wa malezi na makuzi, na zaidi kama utampata mtu ana akhlaki za dini, au sio, mume dini, mke dini, na malezi yamekaa vizuri, inaweza ikadumu. Lakini hii haimaanishi kwamba kuna siku hamtalumbana, lazima itatokezea.
Sasa swali ni hivi, kwa nini sasa, kwa nini hii romantic stage, hatua hii ya mahaba haidumu?
Naam. Na haidumu kwa sababu inafika wakati mnazoeana. Yale uliokuwa unaona mazuri ukifanyiwa unaona ya kawaida. Moja. Pili, kabla ya ndoa ulikuwa una maisha yako. Romantic stage inafika wakati unaona kwamba nimepoteza masela maskani, shughuli zangu haziendi vizuri, nimekuwa kama sina uhuru, mtu sina muda hata simu yangu, mtu, umenielewa vizuri eh? Yale mambo yalogenda kwenye subconscious mind, kwa sababu wakati ule conscious mind haifanyi kazi, akili yako iliyopo pale, wewe unatawaliwa na hisia zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Zinaondokaje hizo hisia?
Yes, zinaondoka kwa sababu mazoea. Shekhe, kama labda kuna vitu mwanzo ulikuwa una hamnavyo, lakini ushafika mwaka mzima ushavizoea. Lakini hapo hapo katika hiyo romantic stage mnaenda mtu mara ujauzito pa kila kishepo ulichokuwa unakitegemea kina mara anatapika, hawezi kula, kinakonda.
Hakipo.
Mm.
Hizo perfume alizokuwa akikutilia ukizitia wewe, ugomvi, hafurahi, anatapika, hakadha.
Mapenzi yanaanza kuondoka.
Lakini kuna external pressure, shinikizo kutoka nje, ndugu, jamaa na marafiki. Hali hii inapelekea sasa mnazoeana, mkizoeana na kila mtu akiwa anatafuta uhuru wake sasa, na pengine Mwenyezi Mungu hakuweka hii kwa nia mbaya, ameweka kwa nia nzuri tu, kwa sababu hapa ndipo mnapoanza kutengeneza misuli ya nidhamu, kwa sababu kule mnakuwa hamuambizani. Kwa sababu kwa mfano kuna baadhi ya wanaume toka mtu anamuoa mke kitu kidogo tu, basi wife, subiri nikamshauri na mama, hamna shida
Single mother.
tare, au basi mke, basi mume wangu naenda kwa mama kidogo, hamna shida. Lakini nafika wakati aka mie mkewe kanioa kila kitu, kwa nini mamake?
Kila kwa mama
Unaelewa vizuri eh? Na wewe mume, huyu si nimemuoa bwana, kwa nini lazima aende kila siku kwao kwao kwao? Umeona stage zinavyohama hizo eh? Unatoka hapo unaingia kwenye stage ya pili inaitwa power struggle, au tunasema conflicting stage, stage ya kupambana sasa. Na stage hii kwenye mapambano, kila mtu anatafuta haki yake, kila mtu anatafuta utawala. Kuna kitu kule kwenye historia tulisoma mataifa ya mabepari na mpaka leo wanayo au mavita mnaosikia, kuna kitu kinaitwa balance of power. Kila mtu anataka nguvu zake ziwepo juu, na kila mtu anataka ampime mwenzio, ananipenda au hanipendi, aliyokuwa akinifanyia ataendelea au haendelei.
juu
Sasa hapa kuna vitu vingi vitatawala. Moja, aina ya malezi mliyoyapata. Kama mwenzio alilelewa disorganized, hakulelewa katika kutengenezwa vizuri, utaratibu wa usafi, uchafu utaanza kuugundua. Mke wangu bwana, yanaanza sasa.
tayari yale makucha yaliyojificha sasa yanaanza kuchomoza.
Mke wangu hizo nywele mbona uende mbona hizi hazina shida, wakati kila wiki ulikuwa unaenda saluni. Hapo ndo unaanza kuona alivyo yule mwenzio.
Sasa unaanza kumjua rangi yake.
Ya, mke mume wangu tena madevu umeka, bwana hizi ntanyoa. Siku ya pili mume wangu hizo ndevu vipi? Mke wangu kama nitanyoa. Siku ya tatu, ndevu. Bwana usishughuli kwani zako.
Hatari, eh?
Sasa stage hizo wanandoa lazima wajue zinatokezea, na wala hatuna haja kuachana.
Ndiyo.
Uko ndiko kukomaa.
Sasa hapo Mwalimu Hassan, kabla ujende, ili ndoa hiyo idumu, tayari shaingia hatua ya pili.
Naam.
Sasa hapo panahitajika labda kitu gani? Kwa sababu hapo unaweza mara talaka tena.
Yes, kuna stage nyingine zitakuja. Sasa hapo kuna vitu viwili, kuna mambo mawili lazima uyazingatie. Either mtu atachoka, na akichoka mtakuwa mnagombana, na ndo wale mtu akwambia niko ndoa kwenye miaka 20, sioni hata faida ya ndoa hii, sina siku nilofurahi, wiki mbili za mwanzo ndo basi. Manake wamekaa muda mrefu katika kipindi cha power struggle, migogoro, either hakukuwa mawasiliano ya wazi, au kulikuwa kuna artificial pretending, mtu akijidaidai vile tabia, au kuna tabia mtu alikuwa anazificha zisionekane.
Ndio.
Lakini athari kubwa inayoonekana hapa, utakuja kuona malezi ya mwenzio. Kama ni alizoea kudekezwa katika romantic stage, ulikuwa unamdekeza, sema speak, niletee parcel, inaleta parcel kama uko peponi mzee, ukisema hilo tayari mke wangu sasa hiyo hina ishaondoka bwana, kapatia hina nyingine.
Inaletwa hiyo tena. Nyingine Msimbazi wapo,
Sasa siku nyingine hapo, yes, mume wangu hina shamaliza, nataka wewe unataka hina tu, watoto wanataka pepa na hina za nini sasa? Usinishughulishe mimi.
haitamani tena
Mwanamke anaona kwamba huyu hanipendi tena.
kweli.
Zamani simu yake ilikuwa anaiweka hapa, sasa hivi simu anaificha. Na kibaya sasa, tunapojisahau katika romantic stage, tunaaminiana, kumbe tunatakiwa tusomane sana.
Aha.
Mtu anaweza basi, mume wangu ndani ya miezi miwili, basi hii nyumba ndo haina umeme, mimi nitaenda kukopa, si tunakaa pamoja, nitatia umeme, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Mwanamke anachangia 100%. Ikiingia kwenye power struggle sasa, mtu anajitahidi, nimekopa pesa, mwanamke, si umekopa kwa wazimu wako, mimi nilikwambia ukope.
Ushakuwa una wazimu sasa.
Na mali yangu imo. Sasa mambo romantic stage mtu aliwekeza sana, alafu uko kwenye power struggle mtu kaona na stage hii mtu anaona migogoro, anaona bora nkaoe.
Anaona ndo suluhisho.
Ndio sio solution.
Bora yeshe.
Hii stage itapitia kwa kila ndoa, utayakuta kuliko.
Pengine kule atayakuta kuliko haya.
Sasa katika power struggle Kitu kikubwa kinachotakikana ni uvumilivu.
Haya.
Hujamvumilia mwenzio hapa, hamwezi kwenda hata siku moja. Kwa sababu kuna tabia lazima utofauti wenu ndio utaonekana hapa. Jamani, sijui tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Bila wala usiokafikiria kwamba labda maisha yote yatakuwa vile vile. Utofauti mtaona. Na wakati mwingine utofauti wenu unakuja kwa kumpima tu mwenzio. Hapa utaona kuna tabia zinajitokeza, mtu kununa bure bure. Unajiuliza, mbona unanuna, kwani nimekufanya nini?
Mm.
Sasa kumbe kama ananuna bure mwanamke hanuni kwa bahati mbaya, pengine kuna kitu mhoji, mdiscuss.
Ndio.
Lakini kama kununa kukipindukia na mwanamume naye kama ananongwa, ndo mnakaa pale mwezi mzima hamsemeshani.
Mseme kila mtu ana pake.
Sonona kubwa kwenye ndoa zinajitokeza hapa. Emotional numbness, kuwa na ganzi la kihisia, hasa mkidumu kwa muda mrefu kwenye migogoro, unatoka kwenye msongo unaingia kwenye sonona. Hapa mtu unaweza kujikuta unawaza sana, najuta, au maamuzi niliyofanya si sahihi. Unaanza kuwalaumu watu, bora nisingemuoa huyu mama, ndo kayataka haya. Kwa hiyo stage hii mnadumu kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotakiwa kuvumiliana na kusameheana na msichokane.
Mm.
Na kuna mambo mawili makubwa hapa tuyazingatie kwa kumalizia stage hii.
Ndio. Mm.
Jambo la mwanzo, mwanamume anatakiwa lazima lazima lazima, kuna vitu vitatu avihakikishe kwa mwanamke. Moja, mwanamke anahitaji upendo, na upendo wake wala sema ahakikishwe tu, wala usione tabu.
Mm. Wala hauna gharama kubwa.
Kumbatizi, kumbatia, kumwambia maneno mazuri, huna mpe kauli zilizo njema.
Njema.
Akipaniki msikilize, alafu mwambie mbona fanya hivyo, au wewe nyamaza kimya. Lakini na mwanamke mahitaji yake makubwa hapa ni matunzo tu, huduma ndio kitu kikubwa ambacho anachoki.
Ndio.
Huna tumia lugha nzuri.
Hitaji nzuri.
Eneo hili mwanamume anaweza akaacha kama atakutana na mambo haya. Moja, akipata
Kapango unasikia huko?
Nasikia vizuri.
yes. Mwanamume anaweza akamwacha mwanamke kwa steji hii kwa mambo yafuatayo.
Eh.
Kama mwanamke mkaidi, usiende bwana wewe, mwanzo mbona ulikuwa unaruhusu, nitaenda au unataka kunifarakanisha?
Mm.
Ukienda ndo talaka yako.
Mm.
Mwanamke anaweza kuogopa talaka asende, lakini siku anokasirika, kama utaniacha niache, mimi naenda,
Ishatundikwa hewani.
Anaenda kweli.
anaenda kweli. Kwa hiyo hapa mnaweza mkaachana, aidha kwa tabia ya mdomo, tabia ya ukaidi, tabia ya kukosa uaminifu, na zaidi tabia ya kukosa utiifu.
Ndio.
Sisi wanaume ni wa binafsi mno katika jambo hilo.
Mm.
Hata kama yeye mtu ana mapungufu, kosea maeneo yote, usije kukosea maeneo ya utiifu.
Ndio.
Jitahidi mno mno.
Kweli.
Mambo mengine hayo usisuke, usinijua wewe mwenyewe, kwa sababu si kila mwanamume anaishi na mwanamke labda anaishi kwa uzuri wake sana, ama nje hakuna wazuri.
Mm. Mm.
Tunadumu zaidi na wanawake watiifu, wenye heshima, wanaojua mipaka yao, sio wanaharakati.
Ndio.
Lakini na wanawake vile vile, kwa vile wameolewa, wanataka matunzo. So umeoa kipindi hichi, pesa za mwanamke unazitegemea, huna huduma, na mke unaoa na huduma huna, ni udhalilishaji huo, sio?
Kila kitu. Kila kitu mwanamke.
Kwa hiyo na hapa unaweza ukajigundua tabia nyingine, tabia za hypersexuality. Utajua mumeo kama kumbe mimi sijamjua mume muhuni kama hivi. Mara kwa bahati mbaya umekumbana na simu, unakuta picha za ngono, mara kajipiga picha akamrushia mwanamke, mara yani manyago mengi.
Eh?
Usije ukasema kabadilika hakuwa hivi.
Hatari.
Hizo tabia zilikuwepo, zimejificha kwa muda.
Ehe, zilijificha fresh.
Kumbuka, kama kuna vijitabia ulikuwa ukifanyiwa huko kabla hamkuoana, na ukawa una hakika huyu mtu bado hakutubia vizuri, yataendelezwa yale yale ulikuwa ukifanyiwa wewe, watafanyiwa wenzio.
Mm.
Kama kuna mtu ulimkuta ulimfanyia uhuni ukamuondosha, na
Sawa sawa.
Naye pia utaondoka.
wewe jiandae. Unaweza kama ulikuwa ukipewa siri, mke wangu bwana, naamua kukuoa wewe kwa sababu kule kuna hichi kuna hichi kuna hichi, unaeleza mapungufu ya mkeo, hakikisha na yako yatakuja kusema baadaye.
Mhm.
Everything that goes around comes. Kwa hiyo ni stage mbaya, na kwa taarifa zenu, 80% ya ndoa ukisikia hawadumu hawajakaa, zinavunjika hapa katika Power Story. Tufanye nini? Moja,
Mm.
Kwanza kabla hujaenda
Fine.
yes, Ndio,
mbele, katika hizi stage mbili ambazo umezieleza, ya kwanza na ya pili, swali langu liko hivi: kwenye maisha, tukiachilia mazuri ambayo umeyasema, haya mapungufu haya, maisha ndio yako hivyo na lazima itokee hivyo.
ndio, na ya pili, ndio, ndio, Yes, mapungufu yanatofautiana, kila mtu ana mapungufu yake. Wakati mwingine uko tayari kumvumilia mtu mapungufu yake ya kiuchumi, Ya kimaisha, sio na hali yaliyo yoyote, lakini bado unagundua mbona mie hanithamini, mbona mie hajali huduma nini jitihada zangu, mbona nanjibu maneno haya na mie mwenziwe huyu. Kama binadamu maneno yale yatakukera, sio? Hiyo ndio inayotokeza. Sasa basi
Hapo hapo kidogo.
hapo hapo tumaliza hapo.
Ehe.
Katika hiyo stage ya pili kuna mambo yafuatayo mume lazima afanye na mke afanye.
Haya. Mm.
Jambo la kwanza, compromising, mkubaliane baadhi ya mambo. Mwanamme hutakiwi uwe dominant, unachosema wewe ndio hicho hicho. Msikilize mwenzio wakati mwingine, na mwanamke ujue utiifu ndio nguzo imara wewe itakufanya udumu katika ndoa. La kwanza. La pili, hakikisha watu hawafanani. Usilazimishe na kutumia nguvu kubwa kumbadilisha mtu tabia. Kama walishindwa wazee wake, wewe hutaweza. Tumia hekima na busara na mapenzi na maneno mazuri, basi inafika wakati mtu anaweza kubadilika.
Kumbadilisha
La tatu, muwe na open communication, mawasiliano ya wazi. Usikae na vitu rohoni na wala katika moja miongoni mwa kosa kubwa tunalofanya wanandoa, changamoto kutozisema na kumtafuta rafiki wa mume, mama wa mume, shangazi wa mume, shangazi wa mke, dada. Hapo manake ndo mtu, wanaume hawapendi siri zao zitoke nje. Ikiwezekana malizaneni nyinyi
wenyewe.
Wenyewe.
wenyewe, na ni vizuri zaidi ili usiyapate makubwa haya kabla hatujaoana, tuchunguzane vya kutosha.
Mm.
Pamoja na kwamba tukipendana ndo tunaamua tu kule kwetu Makunduchi, kuna mtu anasema, huyo mwanangu simtaki, baba mkwe yoyo yo mkwe yoyo, yani apewe huyo huyo.
Mwalimu Hassan, hapo katika kipindi cha kuchunguzana, si tena unaleta ule ukaribu
Ndiye kuchunguza hufanyi wewe.
ambao aha, hapo nimekuelewa.
Kuchunguza kwa jibu mila na desturi unaweza kufanya wazazi ama watu unaowaamini.
Nishaelewa. Sasa eh.
Wewe mazali unapenda, utasema hana shida tu.
Mm.
Ukipenda chongo, si unajua tasema nini tena, twende stage nyingine.
Mm. Kengeza. Na Mwalimu Hassan, katika ile hatua ya mwanzo ya romantic stage au nini kipindi cha nini mahaba eh?
Mawarda
Alafu inakuja hii hatua ya pili. Hapa hatua ya mwanzo hatuwezi kusema kwamba huu ni ulaghai huo, si ulaghai eh?
si ulaghai, ni kukomaa.
Na, mm, mm,
Manake sawa sawa na kazi. Kwa mfano hata mimi wakati nimeanza ukurugenzi, mteuli wa mkurugenzi, naenda kule nafanya vizuri, lakini baada ya kupata changamoto tena nzito, wala sio changamoto za kitoto, kashfa hii, kashfa hii, kashfa hii, unapata ma stress mtu, inafika wakati mtu nifanye nini, mpaka unafika unapita stability stage, ni hatua kubwa.
eh, mhm, mm, ndio,
Kwa hiyo maisha yoyote, hata kazini, biashara ulivyokuja na kukumbuka, unasoma kitaarifa habari kitoto kidogo, umeona?
mm. Kitoto kidogo sasa hivi hilo ji mama
Sasa jivova na unaanza kumradhi nyingi, kumradhi, au sio?
mwaze sasa
Lakini sasa hivi hata kama taarifa hukuisoma kabla, ukisoma unatiririka tu.
mm, mhm,
Tunasema experience, power struggle inamfanya mtu anakomaa na anakuwa mzoefu.
aha, mhm,
Asante sana. Sasa baada ya stage ya mizozano, kuna mambo mawili. Ikiwa kama utasema mimi nimechoka,
mhm,
sina ushauri nasaha, sina hichi, sina hichi, maana yake hapo itakuja firaku, mtafarikiana, mtaachana, sio?
usikii lugha mhm,
Lakini kama utavumilia na kukubali hali ile, unaweza ukapanda gari nyingine inaitwa stability stage. Manake ni hatua ya kuanza kutulia tulia kidogo, kwa sababu si ushamzoea.
mm. Baada ile ya migogoro mm.
Basi bwana wewe unataka wapi? Nataka hapa nisije nikagongewa, chukua ufunguo wako huo, kwa maana tayari ile hali ushaizoea,
Eh? Utaki tafrani
utaki tafrani. Mke wangu bwana, haya ukimaliza hiyo michezo yako saa 4 niamshe na mazungumzo na wewe, sio unamvuta njoo huku kwangu.
mm. Au bwana we,
Sikam au bwana wewe vipi?
chai yako hiyo hapo, mimi naweza kulala mm.
Naenda kulala, sio mwangu, mbona hujarudi?
Mm.
Wewe rudi hata saa 8, lakini mimi nakwambia naenda harusini na chakula changu kwa sehemu fulani.
Eh?
Haya, maana yake mnafika wakati unajua hichi ninachofanyiwa sikipendi, lakini wache nikomae, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, mapungufu yake ndo maanake unavumilia tofauti za mwenzio.
Eh. Lakini ndoa iendelee.
Sasa hapa kuna watu wanapata tabu. Kuna baadhi ya watu waliwahi kuolewa huko ama kuoa, na tabia za binadamu zinatofautiana, sio? Anaanza kufanya, analinganisha, yule alikuwa ananifanyia hivi, huyu ananifanyia. Kwa hiyo anaganda. Kuna kitu inaitwa emotional baggage. Emotional baggage ni mtu kuingia kwenye migogoro ama kutoka kwenye migogoro, na migogoro ambayo haikutatuliwa Unaingia kwenye ndoa nyingine unajikuta mimi sina bahati ya waume tu, kumbe migogoro haikutatuliwa. Na hatua hii itategemeana sana na malezi ya mtu. Baba mwenye kuoa na kuacha, mama mwenye kuoa na kuacha, mtoto hana cha kujifunza kwa namna gani wewe ulivyokuwa mvumilivu. Kwa hiyo anaweza safari akaikatisha kwenye hatua ya pili, lakini mama akimvumilia baba na baba akimvumilia mama, mambo yanakuwa. Ndio maana nasema sana watoto ambao wanahitaji kupewa nasaha za mara kwa mara kwenye ndoa zao, waliolelewa na mamama peke yao, awe mwanamke awe mwana. Kwa nini kiwango chao cha uvumilivu kinakuwa kidogo? Kwa sababu kwanza hawakuwa na sehemu ya kujifunza. Pili, kitendo cha mama kumwona anapambana na maisha ndio inamfanya mwanamke kumbe ndio mpambanaji. Kwa hiyo ukiingia katika ndoa wala huna cha kumshughulisha, na mama anamwambia soma upate kazi, asikushughulishe mwanamume. Kwa hiyo huyu akiingia kwenye ndoa anakuwa mwanaharakati, na ndoa zake mzao maskini hazina mulahaka mwema. Na chengine sasa, kwa vile bado bondi iko kubwa na mama, mama ndiyo mwenye maamuzi yote. Basi mke wangu tusameheane tena yaishe, rudi nyumbani. Mama kanambia nisirudi, unipe talaka yangu.
Mm.
Upo.
Mm.
Ndio maana huku kuachana kipumbavu tunapoona kama jambo la kawaida ndio chanzo cha kutengeneza jamii mbovu, ndio chanzo cha kutengeneza ndoa zisizokuwa imara, ndio chanzo cha kutengeneza majambazi, matapeli na wizi. Serious kabisa. Kwa hiyo au hata wewe na ndoa wamo kwenye ndoa, lakini migogoro ya mara kwa mara, babako hivi, babako ana mwanamke pale, babako unampa mpaka stori za ndani mwanao za baba yake. Huo kwa mila unaitwa uchuro. Hiyo tunaita triangulation, malizana wewe na baba yake. Kwa hiyo stability stage mnavumiliana. Unajua sasa umekuta bwana mkubwa we, kwa I love you tena.
Basi unakomana.
Nimeona ndo huyu.
Eh.
Hiyo kakosea tu. Hiyo simu na Kabwanga aliniazima bwana. Sasa wewe huna cha kuniambia, uniache. We mgonjwa.
Eh, mgonjwa.
Mgonjwa. Kwa sababu wanaume ni watu wa kutamani in nature.
Mm.
Na ni watu wa majaribu majaribu. Kwa hiyo kwa kusema sijui umeona kitu kidogo niache, niache, utaachwa na wangapi?
Akipitiwa tu hapo eh? Akipitiwa tu eh?
Si wote.
Ah, sasa anauzi na Hamisi na Mwalimu Hassan.
Kabwanga na Hamisi na Ali na mie hatuko hivi. Na wasikilizaji wetu wote, si ndio? Hawako hivi. Kwa hiyo haya hapo lazima uwe mvumilivu, ukomae.
Sisi ni waadilifu.
Na katika stability stage tukumbuke, mwanamke hasahau. Inawezekana kuna kitu mlikwazana kwenye power struggle huko nyuma, migogoro kipindi kile, mkawa kishatulia, sio? Ukakumbushiwa siku moja umekuja na furaha, sisahau ulichonifanyia ile siku niliona message ukantilia mwanamke ndani, ama ile sisahau.
Mm.
Bwana si ashapita tena, unaanza haya basi ndio ndoa zinavyoenda hivyo.
Basi ndio.
Unakumbusha sio ukafanya tena.
Mm.
Na kuna mtu mmoja anayekumwambia mke wangu, inaonekana mwalimu wa skuli, bibi ambia mimi naona raha huko skuli, hakuna changamoto kwa maneno yale. Kaambia alhamdulillah, nashukuru.
Eh.
Lakini kufika tayari ile ile kulitokeza changamoto, hichi kitu mbona kimekuwa hapo hivi, akacheka.
Mhm. Eh.
Basi watu wananiuliza huko ndani mambo safi huko, lakini wale changamoto hazikosekani.
Azie.
Hatudhalilishi, tunapenda na tunajitahidi kutunza, lakini haiamkiniki kwamba hakuna changamoto, na kuna athari zangu zako za malezi yako yanaweza kumwathiri mke ama yake akakuathiri.
Mm.
Kinachotakiwa hapa mpate kitu inaitwa compatibility. Stability stage ikusaidieni nyinyi kurandana, kuendana. Kabwanga upo?
Ndipo.
Naomba maswali yenu hapo kabla sijaenda stage nyingine. Mkubwa katika hatua hii ya pili, ya tatu, kusameheana, kupongezana na kushukuriana na kuaminiana. Sasa ikishafika stage hizo zote ndo mnapata stage nyingine, commitment stage, hatua ya kujidhatiti. Sasa hatua ya kujidhatiti, bwana we, kama baya baya langu, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu sasa hapa kuna intimacy, ukaribu mkubwa, mipango mimoja inakuwa mizuri pamoja, lakini hakuna intimacy barrier, vikwazo, hata mnaungana sasa ki emotional. Hamtakuwa kama mwanzo ile kata kata wewe Lakini hapa tayari mshakomaa. Mtu ukimwona tu unamjua leo huyu bwana haiko sawa. Kwa hiyo vipi? Kuna tatizo gani? Niachie. Haya sawa, niko huku napika. Huna tena maana ushakerwa huko, unakuja kwenye hamakia mie, hebu nipishe.
Zidi hapo.
Unajicommit. Maanake unasema kama baya baya langu, kama zuri zuri langu, muhuni wangu, mlevi wangu, shehe wangu, huyu mimi ni wangu.
Kama zuri. Ndio.
Kwa hiyo nakubaliana na matokeo.
Unakubaliana na matokeo, kaoa wa pili, watatu, unaambia bwana wewe hata 10, lakini mie huduma na watoto wangu usiniache.
Wewe upo.
Unajicommit, hunywi sumu kwa sababu kaoa.
Ndio.
Maanake hiyo ni stage ya kujicommit. Kheri na shari tayari uko karibu lakini unaapa na kujidhatiti, mimi sitoki kwenye reli. Sasa kuna watu wanafeli, wanafika mpaka stage hii ya commitment wanawake, lakini bwana anapoengeza mke na pengine uwezo anao, anarudi tena kwenye power struggle. Inatokezea mtu anaweza kuwa na maumivu lakini sio yale tena ni nenda lete kivumbi kama mwanamke, sio kwa sababu na wanawake na wanaume nasi tukioa alafu mwana oa na kanga nimekuletea na kiroho chako unasema mwanamke vipi? Au nataka nafasi na mtu mwingine.
Unashangaa kwa sababu unataka kile kipindi cha nini?
Atikise tikise kidogo.
Cha migogoro.
Utikiswe tikiswe kidogo, sio mtu unaoa haya oa.
Maridhia.
Leo na hakalale kama tutikiswe ujue kama mimi napendwa.
Ala.
Lazima huko na huko wavutiane kidogo, vipi?
Sasa commitment stage inawezekana mwanamume ana tabia zake mbaya na mwanamke tabia zake mbaya, na pengine wengine wanazisema vibaya. Kitu kikubwa, mume wangu mambo kukopakopa, ujitahidi mume wangu sio ukafungwa. Na katika commitment stage unaweza ukajitu ana mwanamume muhuni, yeye ndo akaenda kituoni, basi afande tusaidieni, mtatoa japo 30,000 zamana, anaenda kumkalia zamana mwenziwe, kisha jicommit baya baya.
Unashangaa. La.
Na hapa watu umependea nini pale? Mtu yuko hivi, mnamaliza dua zote, waganga wote, lakini mzee amejicommit. Commitment itachangiwa zaidi vile vile kama nilivyosema awali, malezi, imani ya dini, uvumilivu, subra, personal discipline na ile tunasema ile emotional intelligence. Kwa sababu hapa commitment inajengwa na vitu viwili. Moja, kukomaa kiakili. Kwa maana kukomaa kiakili tunatazama zaidi katika maamuzi yako. Unafikiri nitoke hapa, kwani wanaume wote ndio wako vizuri? Kwani wanawake wote wako vizuri? Hapana, mimi sitoki hapa. Wewe ukisha kusema mume wangu tena yaishe, mke wangu tena yaishe, sio unajicommit. Na hapa hata msongo wa mawazo unakuwa sio mkubwa, lakini kiwango cha kuaminiana kinakuwa kikubwa vile vile. Tena mnakuwa mna mipango na hata umri wenu unakuwa tayari ushapita. Kwa hiyo ndio maana mtu utamsikia tu, enzi zangu bwana, wanapita enzi zangu, au unapigwa mziki mtu anacheza, mwangu nakumbuka enzi zako ulivyokuwa ukinitesa ukaenda disco huko. Bwana mambo hayo tena mimi sitaki tena hapo. Maana hapo zaidi unatazama hatima yako. Na mwisho kabisa ni maturity stage.
Hatua ya tano hii.
Tena hapo tayari ushakuwa mkubwa, shakomaa, hakuna kitu kitakachokushughulisha chochote hapo tena.
Shapea, ushapevuka.
Sio tena kuna harusi lazima upate sare. Kwani sare yangu, nitamechisha tu blue yangu na hiyo kitambaa rangi ya blue, haya nitakuja.
Au vipi? Sawa.
Au harusi unafanya simple, mwanangu tunaozesha na nini, kutakuwa kuna holi, bibi wewe tena umri holi, sio? Maanake unakomaa. Na hapa kwenye maturity hata mipango yenu inafanana, uwekezaji wenu, mipango yenu, shughuli zenu, hata awe na wake sita, lakini kila kitu chenu kiko pamoja.
Mnafanya
Huchomoza chomoza baadhi ya vitu, vijitabia tabia, unavimezea, unaviachia ili lisonge mbele.
kidogo.
Na ukiwa katika maturity haimaanishi hakuna changamoto, lakini mnazitumia changamoto kuwa fursa, au sio?
Ndio. Sawa.
Hizo ndizo steji tano kubwa katika mahusiano yoyote.
Yeah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika steji hiyo tubakie mpaka ya mwisho na tufe na kwa taarifa zako, katika maturity inafika wakati mpaka sura mnaanza kufanana
Mnafanana
Mnafanana fanana ndio.
kama tulivyofanana
Ala na
mimi na rafiki zangu Kabwanga na Hamisi, maana nikitaja mmoja hapo nyumbani ugomvi.
Kabisa.
Mwalimu Hassan, nina swali katika mume tayari ameshaoa, anakuja kuongeza mke wa pili.
Na
Sasa umesema kwamba yule mke mkubwa ametulia, bibie anaomba ruhusa, anaenda kuoa. Haya, Nakutakia kila la heri mume wangu, sawa, ametulia. Lakini wewe mwanamume unataka vile vishindo vishindo. Sasa ile siku tayari imewadia, yule mwanamke tayari kishajikubalisha, lakini kabadilika hali na hata machozi yamemtoka, ndo anaona hii, kumbe leo ndo mume wangu, ndo kweli leo imedhihiri.
Yes.
Lakini badala ya kumplizi yule mume, kumplizi mkewe, anaanza kumfokea.
Yeah. Sasa hii ni mwanamume ovyo moja, kwa sababu pale yes, kwa sababu pale ni maumivu makali, na kama huna moyo,
Huyu mwanamume wa aina gani? Anamlaumu. Mm. Mhm.
narejea tena, sababu mapito tushapita.
Mm.
Kama huna moyo, inawezekana kule unakoenda kuoa usiwe na furaha kwa sababu ya huzuni ya yule mke wa mwanzo.
Mm.
Watoto wananyang'anyia, mama yao anamuona analia, alimradi unaona tafrani gani hii.
Ndiyo. Mm.
Lakini nafika wakati una please, unamsikiliza mpaka mnafika katika stage na yeye anakuwa balance, natoka na kukumbushwa, oh bwana, muda ushafika, naenda kwa.
Mm. Naam. Mm.
Lakini hii pia itategemea na personality ya mtu. Nikisema personality katika saikolojia, sikusudii namna mtu anavyovaa, tabia, trait.
Pia.
Ukiwapata watu wanawake choleric, naturally hawa ni wababe, wana nguvu za utawala hawa hawakubali kabisa, na hawaizoei hali yoyote, na hiyo mpaka mtaachana, hazoei hata kidogo.
Mm. Ndiyo. Sangwini.
Na sanguini inategemea yeye.
Eh.
Sanguini ni opportunist, ni mtu wa fursa, sio?
Eh. Mm.
Kama anajua mna uwezo,
Eh.
hakuachi. Anaweza kukasirika, pengine akaenda kuambia wenziwe tu huko nje, manake mwenyewe kaoa, lakini anasikitika tu huko, anajuta huko, anakuja hapa anasikitika, anasema mimi ndo napika chakula kizuri, huko hakipiki kizuri, hivi na vile, kumbe hamna lolote.
Mm.
Lakini anatengeneza mazingira watu wamuone kwamba jamaa kako sanguini.
Ana kakoma hapa.
Si watu wepesi kudai talaka seriously.
Aha.
Sanguini anaweza kusema mimi ukiwa hapa mimi natoka, sasa ataonyesha kivumbi tu, na ni rahisi sana kuwa pleased.
Kumbe bla bla bla. Mm.
Lakini ukikutana na pragmatic, kundi la kina Asha Haji hilo wale watu cool wanaumia ndani kwa ndani, si watu wenye kupamba.
Ndani.
Humkuti mtu kama huyu kutoka na ukome ukome wewe. Anaweza kama analaka nakaa ndani chumbani analia shibe yake na kusingizia.
Jicho tu nakupiga.
Waliwasingizi.
Na wengine wapo melancholic. Melancholic ni watu ambao perfectionist, wanapenda vitu kwa ukamilifu, wasafi na kila kitu. Na hapa mume anapooa nao mbinde yao hapambani, lakini thamani yake, utu wake, na ni wepesi kupata sonona kali, kwa sababu kwanza si wasemaji, wanafanya vitu kwa ukamilifu na hujifanya wazungu hata maisha yao. Sasa kujipamba kote huku, wangu anaoa au sina hichi au sina hivi hivi, kwa mtu anajiuliza maswala mengi, na kwa sababu nature wanawake ni hupenda kuwa mkamilifu, na wanawake wanaambiza mumewe kaoa kwa ujuba wake, kumbe wala si hilo.
Mm.
Tunaoa tu kwa raha zetu basi, lakini si kwa sababu wanawake zetu wanakuwa na changamoto, pengine wao wako bora zaidi kuliko kule unakoenda sehemu ya pili. Naam, maswali na wiki ijayo.
Muda umetutupa mkono na ndio tunafikia tamati hapa.
Yes, na wiki ijayo kabla hatujafunga, tutaka tuseme kwa wiki inokuja changamoto wanazozipitia wanawake kwenye ndoa, na wiki inayofuatia mbele changamoto wanazopitia wanaume kwenye ndoa, za kihisia, za kisaikolojia, za kimaisha, zote tutakuja kuzisema na namna ya kuzitatua.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.